Karibu sana sana mpendwa mtazamaji, mpendwa msikilizaji wa channel yako hii pendwa. Niseme ni sehemu sahihi kabisa ulioichagua, wala hujakosea, ni sehemu sahihi kabisa, na ninakuahidi kila siku nitakuwa na kuwekea vitu vizuri, ama kila siku nitakuwa na kuwekea vitu vya kukufurahisha, lakini utakuwa hutoki mtupu, lazima utakuwa unatoka na kitu mpendwa wangu. Lakini tafadhali, kabla hujaanza kusikiliza hili darasa, kabla hujaanza kujifunza hili darasa, basi fanya kitendo cha kiungwana kabisa. Jamani mpendwa wangu, angalia chini ya hii video utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe. Usiache kubonyeza hayo maneno subscribe, lakini pia usisahau kuweka like, ile alama ya dole gumba fanya kuibonyeza, lakini pia usiache kutuandikia komenti yako hapo chini, umejifunza nini ama kuna kitu gani ambacho unataka kukiongezea wewe ambacho pia na wewe unakijua, kwa sababu wanasema kwamba kizuri kula na mwenzako, pia jifunze. Leo mada ambayo nimeileta ni kuhusu kufanikiwa, ama kwa nini watu hawafanikiwi ama hawafanikishi jambo, ama hata akifanikisha jambo basi linaweza kumponyoka muda wowote ule kwa sababu tu ametenda hili kosa ambalo nakwenda kulizungumza, ama hili jambo ambalo nakwenda kulizungumza. Jambo lenyewe ni hili hapa ambalo nakwenda kukwambia sasa hivi, ama nakwenda kukufundisha sasa hivi, na utakapolisikia basi amini tayari umekwisha kufanikiwa katika maisha yako. Nitakwenda haraka haraka ama nitakwenda chapchap kwa sababu kuna mahala ambapo nataka kwenda, kwa hiyo nikaona sio mbaya nitengeneze hii audio haraka haraka ili mpate kujifunza ama mpate kuelewa. Jambo lenyewe liko hivi, hili jambo inatakiwa ujifunze wewe kujisikiliza ndani, acha kusikiliza zile kelele za nje. Nikimaanisha kelele za nje simaanishi zile kelele za magari ama upepo ama na labda watu wanaongeongea tu mitaani katika mahala ulipo, ofisini, kazini, nyumbani. Hapana. Nasema inatakiwa usikilize nafsi yako ya ndani inakwambia nini, uache kusikiliza kelele zile za nje za kuambiwa. Kwa mfano, labda unataka kufanya jambo fulani na wewe umekuwa si mtu wa kukaa kimya na mambo yako, umekuwa kila jambo lako unataka kumwambia mtu upate ushauri kutoka kwake. Sasa unapoongelea jambo lako, kwa mfano unataka kufungua biashara, unaanza kusikiliza kelele zile za nje. Sasa huyu atakwambia oh, hiyo biashara mtu fulani alifungua alishindwa, ama hautoweza, ama inatakiwa uwe na mtaji mkubwa sana, ama kwa zile kelele zinavyokuwa zinaingia katika kichwa chako zinaenda kuharibu ile nguvu yako ya mwili ambayo uko nayo, ambayo ile ndio ambayo inakupushi wewe kuweza kufanya kitu chochote kile ama kufanya jambo lolote lile. Automatic unasononesha nafsi yako. Kwa hiyo nafsi yako itakaposononeka, automatic mwili wako pia utakosa nguvu ya kuweza kufanya kitu chochote kile ama kuendelea na jambo lolote lile. Utajiona mnyonge, utajiona unaumwa, utakata tamaa na hilo jambo hautoweza kulifanya. Kwa hiyo inatakiwa ujifunze kujisikiliza wewe mwenyewe. Hebu jisikilize wewe mwenyewe. Ni kitu gani ambacho unaona kinakupa furaha wewe? Ni kitu gani ambacho unaona wewe ukikifanya katika maisha yako basi kinaweza kukusaidia wewe kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingi? Mara nyingi watu wengi wamekuwa hawafanikiwi ama wanapoteza vitu ambavyo wako navyo vya thamani kwa sababu ya kusikiliza watu wa nje, ni vitu gani wanasema ama ni vitu gani ambavyo wanaambiwa ama wanatisha. Kama yule mtu atakuwa Hana roho ya mafanikio. Utakapomsikiliza na wewe automatic roho ya mafanikio na wewe itatoka, na ikishatoka na wewe utakuwa ni mtu ambaye unakosa mafanikio. Kwa hiyo pia inatakiwa uwe makini sana na ujihadhari sana na wale watu ambao wanakuzunguka. Na ushauri ambao unakuja ni ushauri ambao utakusaidia pia. Huu ushauri uko hivi: wewe unapotaka kuanzisha jambo lako, kitu cha kwanza ambacho inatakiwa ufanye, jifunze kutafakari ama jifunze kufanya meditation, kutuliza ile nafsi yako ya ndani, kuisikiliza ile nafsi yako ya ndani inataka nini. Na meditation unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo ni tulivu, ama ukakaa sehemu yoyote ambayo ni tulivu na ukavuta pumzi zako mara mbili mara tatu, unavuta hewa kwa kutumia pua, unatoa kwa mdomo, baadaye unatulia kabisa. Unaweza ukakaa kama dakika kunyamazisha kabisa zile kelele ambazo labda kama mawazo mabaya manini, unanyamazisha kabisa kwa kusikiliza kelele labda za ndege ama kusikiliza hewa inavyopuliza ama nini. Unaweza ukakaa sehemu yoyote, kama ndani sehemu ni tulivu, ama ni nje, ama sehemu yenye miti, ama sehemu yoyote yenye maji tulivu, ukakaa ukawa unafanya hilo zoezi. Alafu baada ya hapo sasa unakaa unaanza kusikiliza nafsi yako ya ndani inataka nini. Msikilize yule wa ndani anakuambia nini. Lakini wakati mwingine unaposikiliza ile nafsi yako ya ndani, huwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikaja, kwa sababu tunaongozwa na nguvu mbili tu, ambayo ni nguvu ambayo ni upande wa hasi na upande wa chanya. Ipo ya chanya ambayo itakutia moyo, lakini ile nyingine inaweza ambayo ni hasi inaweza ikakuvunja moyo kulingana na mazingira unaoishi, watu wanaokutana, wale ambao wanakupigia kelele. Kwa hiyo ipo ambayo itakutia moyo, ipo ambayo itakuja itakwambia kwamba huwezi kufanya. Haimaanishi kwamba usisikilize ile ambayo ni hasi, kwamba utasikiliza tu chanya. Lazima zote zitakuja. Kwa hiyo chanya isikilize, hasi isikilize, lakini hasi itakapokuja jifunze kuikataa. Zungumza ndani ya nafsi yako, hata kama ukiambiwa kwamba katika nafsi yako wewe utashindwa, utashindwa, huwezi, sema mimi nitaweza, mimi nitashinda, mimi nitafanya, huna mamlaka ya kuniambia mimi nitashindwa. Kwa hiyo jifunze kufanya vitu kama hivyo, utaona mafanikio makubwa sana, utaona mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo nilichokuwa nasisitiza sana, jifunze kujisikiliza wewe, jifunze kutuliza nafsi yako na kuisikiliza nini inataka, nini inakuongoza. Utaona mafanikio makubwa kuliko kusikiliza nafsi za watu nje, ama kusikiliza watu nje hivyo kupitia nafsi zao wanakuambia nini, wanakuongoza nini. Utaona unapoteza direction yako, kile unachotaka kufanya unaona hakifanikiwi, ama kile ambacho unakifanya mtu anaweza kaja akakwambia hiki kitu hutofika mbali, fanya kitu kingine hivi na hivi, bla bla, zinakuwa nyingi, unajikuta unahama, unatoka katika hiyo position uliokuwa nayo unakwenda katika position nyingine nje, ambayo baadaye unaanza kujutia ama unajuta, ni kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini mimi kila ninachofanya hakifiki pale ninapotaka, ama kwa nini mimi kila ambacho nakitenda hakifanikiwi. Kwa hiyo jifunze kusikiliza nafsi yako ya ndani. Wewe nje ni mwili, lakini kile kilicho ndani ndio wewe, kimebebwa na huu mwili wa nje. Sikiliza unaongozwa na nini na nini unapenda kufanya, ndipo utakapoweza kufanikisha mambo yako, ndipo ambapo utafanya mambo yako yafike mbali zaidi. Na imani kubwa mtakuwa mmefurahia hili darasa, na imani kubwa mtakuwa mmependa, na imani kubwa mtakuwa mmejifunza baadhi ya kitu ama vitu. Kuna vingine mtu inawezekana ulikuwa unavijua ama vingine ulikuwa huvijui. Kwa hiyo Kama utakuwa umependa, tafadhali sana utapenda kufuatilia mafunzo yangu mengine. Hakikisha unaweka hapo chini comment yako, kuongezea chochote, kulike, hivyo kushare na watu wengine ili wapate kujifunza madarasa yangu mengine. Napenda sana na bye bye, tuonane wakati mwingine ama tuonane katika darasa lingine lijalo.